Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu popote pale ulipo, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa. Niseme pia asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Kwenye hii video wengi watanisamehea. Kwa nini? Haijalishi una support upande gani, kwa sababu fact ni kwamba hakuna sehemu mbaya, lakini before tujue kama ni sehemu mbaya au sehemu nzuri, ni wakati gani na unaowa support wanasema nini, wanafanya nini. Sio kama tunaelewana, kwa sababu kitu cha kwanza ambacho nataka kujua, tuna deal na viongozi, na kama unataka kujua tuna deal na viongozi, acha nikuonyeshe. Hii hapa ni video ya Joho.
Kuna wazembe wengine juzi nawasikia kwenye jukwaa hapa, wankwenda kwa Alimbogo pale Kisauni, vurugu kidogo, wanasema mimi Hassan Joho nikitaka kuongea mimi, I don't even dream of engaging with them. Ati huyu akitaka aje aongee sijui na mimi niongee na Ruto nini? Mimi nikamtafute atanipa nini? Wilbaro. Nilipeleka wilbaro mimi la kimtaani la kucheza nalo zamani. And then someone has the audacity kukaa kwa jukwaa. Hata nimeshangaa mimi, wanasema sijui Gavana Joho akitaka aje ongee na fulani, mimi niongee na wao nini? Wana ajenda gani hao watu? Sisi agenda ni hii hapa, what we are developing on behalf of our people, because primarily our responsibility is to represent the people. So hisia kali kali za kizembe za wale watu ambaye wana indoctrinate watu, and we have to be careful. Mtu ambaye anakukumbusha wewe ni maskini, mtu ambaye anakukumbusha kwamba maisha yako can only be retrogressive, huendi hivi, wala nyuma tu. It's a serious problem. Yani at this time 2021, you are telling me my solution is a wheelbarrow. 2021, and then wanatufanya sisi wazembe, wanakuja wanaweka wheelbarrow ndio jukwaa, wanasimama juu ya wheelbarrow, wanaongea, wakitoka wanaingia katika V8 kubwa inawapeleka katika landing site, helicopter Eurocopter inawaongojea, wanaingia helikopta tano, wanaenda, wakifika mtaani wanaweka wheelbarrow, wanapandisha watu na watu wanaingia hisia kali, and people follow blindly. My friend,
Jimbo la Pwani zima tumeamua kama ni noma noma, kama ni mbaya mbaya. Miaka ni mingapi? Tamu ni ngapi? Tamu ni ngapi? Hebu nionyesheni tamu namna hii. Nauliza wanapwani, si sisi pia tuko, tumpeleke rais mbele hapo mbele? Je, hapo eh? Hapo eh?
Nilikwambia kwamba mwaka ujao utakuwa na mpinzani, lakini hutakuwa na upinzani. Nasema hivyo kwa sababu wewe ni mchapakazi na hawa watu hawa wanataka rais mchapakazi. Watu wa Malindi, nataka niwaulize, Ruto ni mchapakazi, si mchapakazi? Ni mchapakazi, si mchapakazi? Tunasema tu what?
Umeona eh? Si umeona? Point yangu ni hii, hawa watu wanarukaruka, kuruka wanaruka kabisa. Sasa kuwa makini, uko wapi, time gani, na kwa wakati huo wewe umeamua kuwa support, unawasupport kwa sababu gani? Njooni hapa mnaosupport William Ruto. Najua ni muda watu wanashambuliana, lakini nataka niwaambie ukweli. Ruto kuna vitu vingi sana wakati anashambulia wenzake ambao anashindana nao hafai hata kutaja, na kama anataka kutaja basi kwa upande wake aweke vitu vizuri kwanza kwa sababu there is no way Ruto atazungumzia vitu vitatu, na nimechagua tu kuongelea vitu vitatu. Kuna vitu vingi, niruhusu tuzungumze vitu vitatu. Kitu cha kwanza, Ruto hafai kuambia anaoshindana nao kwamba nyinyi wauaji, eti nyinyi wauaji. Subirini niwape taarifa, huko KERICHO kuna maajabu yamefanyika. Anakuja mauaji hafai kuzungumzia. Cha pili, Ruto anazungumzia ukabila. Ruto anazungumzia ukabila, parastatal zote karibia zote, angalia asilimia kubwa ni watu kutoka wapi? Ni watu kutoka wapi kama sio marafiki zake?
Kama sio watu wa kabila lake? Simwangalie kama mnadhani nawadanganya. Tatu, uongozi mbovu, uongozi mbaya. Sawa eh? Unajua iko wapi? Iko wapi? Acha niwape hii chap chap before hata tuendelee. Iko hapa tu dakika moja chap tu kabisa. Ndio hii ripoti sasa kamili before hata tuizungumzie kiundani. Police probe suspected mass grave in Kericho. Na si kwamba ni suspected, mimi mwenyewe nishathibitisha. Mimi mwenyewe nishaunganisha simu huko. Police in Kericho have launched investigations after the discovery of a suspected mass grave at Makaburini Public Cemetery in Kericho East. According to a police report filed at Kericho Police Station, officers visited the scene after members of the public raised the alarm of a fresh grave within the cemetery. Two men from the Makaburini area who said they work as casual grave diggers told investigators they were hired to dig a large grave after a white Land Cruiser allegedly arrived at the cemetery with three occupants. They claimed that about 14 bodies, some reportedly mutilated and all said to have been in body bags, were buried in a single grave on the morning of March 20, 2026. Police say the men also linked the incident to a cemetery caretaker identified only as Ezekiel, who is now being sought for questioning. The scene was visited by the DCIO Kericho, scenes of crime personnel, and officers from Kericho Police Station. Police said investigations are underway and the exhumation orders will be sought on March 23rd, 2026. Mtu bado anataka kutuambia kuhusu mauaji eh? And by the way, before niendelee, unajua kati ya opposition wanaozungumzia mauaji, I'm not saying kuna mtu yuko very clean hapa. In fact, sisemi Matiang'i ni clean, sisemi nimesahau River Yala, sawa? Lakini kwa hawa ambao mnawaona ambao tunao leo hii, akina Matiang'i, akina Ruto, huku na huku, watu wa kwanza kabisa ambao tunatakiwa kuwashambulia kuhusu swala la mauaji ni hii timu ambayo mnaiona hapa kwa William Samoei Ruto. Why? Unaona hata hawa ambao wako nje kama kweli wana hizi kesi za mauaji, hawa ambao wako ndani wana uwezo wa kuwakamata na kuhakikisha kabisa sheria imezingatiwa. Na sijui kama tunaelewana. So before mimi before nishambulie Matiang'i, wacha nishambulie Ruto, kwa sababu Matiang'i hata sasa hivi nikimwambia okay sawa, fanya kitu, anaweza akafanya nini? What about Ruto? Ruto ana uwezo wa kumshika huyu Matiang'i na hata akashika na Uhuru Kenyatta akitaka. Na sio kwamba ni swala la kutaka, ni swala la kufuatilia. Kama kweli umepatikana na issue, kamatwa, iko ndani na inatakiwa kwenda hivyo. Hey, wait, before niendelee, Team Double Updates, taarifa hii hapa naomba iwafikie ndo tuzidi. Kwanza kabisa niseme asante kwa ndugu zangu, marafiki, wafuasi wa Double Updates na wageni wote ambao wameamua kujinyima na kusimama na huyu mtoto wetu Amos Tome ambaye ni mzaliwa wa huko Kakamega. Kwa wale ambao labda hawajui historia yake na wanaweza wakatamani kusaidia kivyovyote vile, kwa ufupi kabisa hii ndio stori yake. Amos anaishi na babake ambaye anaitwa Benson na mtoto wao msichana ambaye mnamuona kwenye picha hii. Cha kushangaza na kuumiza zaidi ni kwamba mama yake alipoachana na babake aliamua kwenda peke yake, akawaacha watoto na baba yao, na Amos akawa mmoja wa watoto walioachwa. Ikabidi baba ambaye ni Benson abebe mzigo wake kwa sababu hakuwa na njia nyingine. Angefanyaje? Na mama aliamua waachane. Benson alinitafuta mwezi uliopita wakati tulikuwa tunafanya project ya Meru ambapo tulikuwa tunampeleka Godfrey shuleni. Kwa wale ambao wanafuatilia Double Updates, mnakumbuka vizuri, na kwa sababu huwa Benson anafuatilia Double Updates na kuona namna ambavyo huwa tunasaidia watoto walemavu na yatima, aliona tutafute na akaomba tumsaidie sehemu ambayo tutaweza. Cha kwanza naomba tumtafutie Amos wheelchair, yani asiwe anatumia hii kwa sababu kwa kinachoonekana hata wewe mwenyewe unavyoiangalia picha hii inamuumiza kiukweli, na inabidi pia tuelewe kwa sababu walikosa namna, ikabidi watafute njia, yani ndo kabisa wamtengenezee hii awe anakalia, kwa sababu sasa huwezi ukambeba kila mara au hawezi akalala kila mara. Lakini ukiachana na wheelchair, cha pili Kwa sababu Amos lazima awe karibu na babake ili atunzwe, lakini pia vile vile aangaliwe vizuri. Benson mwenyewe anaomba tumsaidie kufungua biashara ya kuku wa gredi pale nyumbani. Yaani hapo kabisa atakuwa na urahisi kwenye kuangalia mtoto wake, but at the same time awe anafanya biashara yake ambayo pia itamuingizia kipato ambacho mwisho wa siku kitamsaidia pakubwa kabisa kumlea huyu mtoto wake Amos, lakini pia vile vile itamsaidia kulea na kupeleka shule huu mtoto wake msichana ambaye muda mwingi unakuta Benson anapoenda kibarua ndo mtu ambaye anaachwa, yani huyu mtoto msichana ndo anaachwa amwangalie Amos kidogo, unakuta hapo hata shule hawezi kuenda namna ambavyo inatakikana huyu msichana. Kwa hiyo tukimfanyia hivyo Benson itakuwa vizuri kabisa. So naomba wewe na wote tu ambao kwa namna moja au nyingine mmeguswa, yani chochote ambacho mnaweza mkapata au unaweza ukapata, details ndio hizi hapa kwenye screen yako, itasaidia pakubwa sana inshallah. Wakati naongea naye Benson kupitia simu au kwa simu, nilimwambia inshallah kabla mwezi huu wa tatu haujaisha, nataka nifike Kakamega mwenyewe, nitajitolea nifike Kakamega. Cha kwanza niwapelekee hiyo wheelchair, na cha pili hapo hapo tu nihakikishe kabisa nyumba ya kuku imejengwa, kwa sababu ndo ambayo itasaidia hata biashara Benson afanye akiwa pale nyumbani and itawasaidia kusukuma maisha. Kwa hiyo asanteni sana kwa mara nyingine wote tu ambao tumeshirikiana, tunaendelea kujinyima, tunaendelea kuchanga kidogo kidogo. Tunaamini kila kitu kitakaa vizuri sana, so asanteni and may God bless you. Ndo project yetu ya mwezi huu, mwezi wa tatu, and naamini kabla mwezi huu hapa haujaisha, basi tutakuwa tumemtafutia Amos wheelchair nzuri tu ambayo atakuwa anatumia, lakini pia vile vile Benson ambaye ndo babake tutahakikisha kabisa tunamfungulia na hiyo biashara kwa kujenga. Kitu cha kwanza lazima tujenge kanyumba ambao ndo atakuwa na tumia kuhakikisha kwamba ana kuku wa kuuza wa grade and kwa mama yake sio tutamwambiaje, lakini pia na yeye ajaribu. Sawa, watu wanaachana, mambo ni mengi, watu wanapigana, dunia ndo hivyo, kuna kuachana, kuna kupatana, lakini popote pale alipo mama Amos, tunakuomba if kweli uko mbali kidogo na Amos, Amos anakuhitaji, naamini hivyo, anaweza akawa anakuhitaji kwa njia tofauti tofauti, sio lazima ukae nao pale, lakini msaada kidogo kidogo utakuwa umemsaidia pia na Benson ambaye pia ni baba. Yani kwa wakati huu nyie ni wazazi, si ndio? And naamini everything will be fine. Thank you. Asanteni sana ndugu zangu. Inshallah wiki hii ambayo tunaanza ndo tunaenda huko Western. Amos lazima apate wheelchair tu nzuri ambayo itamsaidia kwa muda, lakini pia nimeanza mazungumzo na shule. Kuna shule tushai kusaidiaga mwaka jana huko Mumias. Ehe, kuna Rise and Shine Mumias East kama sijakosea. Nishaanza mchakato wa kuzungumza na mwalimu tuone kama tunaweza tukampeleka pale shule akiwa na wheelchair yake. At least wale wanaweza wakamnyorosha nyorosha kidogo, fundisho moja mbili tatu and God willing mambo yataenda vizuri. Kama umeguswa kwa namna moja au nyingine, let's do it tafadhali. Yani popote pale ulipo, kama umeguswa, kama kuna namna unataka kutusaidia, kama ni hiyo wheelchair unaweza ukatupea, there is no problem and naamini kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Now turudi hapa kwenye swala la mauaji. This is a very serious issue. Kwani we niambie, yani sasa, okay, sio serikali, tuseme ni watu tu wa kawaida hawa, yani nani ana nguvu? Kwani yeye ni mtu aina gani huyo ambaye hayupo kwa serikali afu ana uwezo wa kuchukua Land Cruiser miili 14 aendeshe prrr mpaka cemetery, aingie, wachimbe kaburi, wazike, afu waondoke? Mtu mgani huyo? Kwani huyo mtu kwani ni mtu aina gani? Yani kwani amevuta bangi gani au ndo kilevi gani atakuwa amechukua huyo mtu, hmm? Yani point yangu ni hii, mimi mi siwezi nikaamini kwamba sio serikali unless serikali iniambie sio, iniambie, yani sio kuniambia mimi, ini convince kwamba sio sisi serikali.
Ni watu wengine ambao lazima watatuambia ni kina nani. Ya, kwa sababu tusidanganyane, kwa sababu sasa mimi nilikuwa nawasikia jana wakiongea. Iko wapi taarifa ya DCI? Siko hapa. Iko wapi hiyo? Iko wapi taarifa ya DCI bwana? Iko hapa. Bas. Hii hapa si ndo anaiongelelea. Press statement, National Police Service commences investigation into alleged mass grave discovery in Kericho County. Acha nikusomee bwana. National Police Service Headquarters no, for immediate release. National NPS commences investigation into alleged mass grave discovery in Kericho County. Na mambo ya alleged mwachane nayo, sawa? Najua mnajaribu kuzingatia vitu vingine, lakini ukweli ni kwamba ipo. So following the alleged discovery of a mass grave within the Makaburini Cemetery in Kericho County, and in line with our mandate, officers from the National Police Service in Kericho promptly visited and secured the scene to preserve the integrity of potential evidence. At this preliminary stage, we are seeking to establish the veracity of the claims. Some witnesses have since recorded statements, and efforts are underway to locate and interview more persons of interest in this matter. The National Police Service assures the public that this matter is being handled with the utmost seriousness and will be conducted professionally and transparently to ascertain the facts surrounding this incident. We appeal to members of the public to remain calm and as investigations are ongoing. Any person with information that may assist this investigation is requested to report to the nearest police station or law enforcement officer, or to share it via our toll-free numbers or anonymously via our Fichua kwa DCI on 0800722 203 or WhatsApp namba ndio hapo. The National Police Service remains resolute in conducting impartial, thorough and expedient investigations in accordance with the law. Further updates will be provided as the investigation progresses. Alafu mtu anataka kutuambia namna ambavyo oh, wengine ni wauaji. Haya sasa, before nyie wenyewe mshambulia kina Matiang'i, tuambieni hapa kunaendaje? Tuambieni hii sasa, hii ya watu 14 hii, what happened? Ah, what happened? Anyway, tuachane na hiyo sasa, hiyo tayari mimi nishawaonyesha. Nataka nikuje hapa kwa hii vita ambayo inaendelea hapa kati ya Ruto na Matiang'i na Ruto na Rigathi Gachagua. Matiang'i ni River Yala, huyu hapa mjomba Rigathi Gachagua huyu naye sasa ni auaga na tia watoto wadogo ujauzito afu anawaua, hivyo ndo wanasema. So wewe president, mbona usichunguze hizi kesi mbili? Kwa sababu I'm sure kwenye hizi afisi za idara ya ulinzi files zipo, files zipo, na kesi waga inasikilizwa hata ukitaka kusikiza kesi ya 2005 unaweza tu, na baada hata unaweza ukafuatilia ukitaka kufuatilia. Wao wana uwezo wa kufuatilia hivi vitu vyote. Imagine a whole president wameichukulia story hii hapa kama mziki tu ambao watu wanasikiliza, like kazi yao ni kuimba, sijui ndo wakiimba hivyo ndo mama Morina na feel vizuri, or wakiimba hivyo ndo watu wa enjoy, ndo furaha yao. Mi siwaga siwaelewi kabisa akina William Ruto na wabunge wa UDA. Sometimes I don't understand them. Mbona msiingie kwenye mafaili? Angalieni huu Kindiki si ndo walihusika kwenye akina Kibicho bado wako, akina nani Uhuru bado hapo, Mungu amewalinda. Simfuatilie mjue what happened. Mtu pekee ambaye hayupo ni yule waziri wa elimu yule Magoha, huyo ndo aliendaga, huyo hatuwezi tukamhusisha, lakini wale ambao wako hapa hao wafuatiliwe basi kama ni hivyo. So akina Ruto waache kuzungumzia stori za wauaji, si wauaji, wauaji na mauaji bado yanaendelea kwenye serikali yao. Haya, na hii ambayo pia inaendelea ni akina Matiang'i, na ndio maana mimi nina shida na ODM. Wanasupport Ruto, wanasupport Ruto time gani? Na hata wao na wao pia wako tu muuaji huyo Rigathi Gachagua, muuaji huyo Rigathi. Aya, na nyie mauaji ambayo yanaendelea kwenye serikali ya Ruto hamuoni? Acheni mambo yenu hayo, acheni mambo yenu. Na Matiang'i anasema hapa loud and clear kwamba jamani, faili zipo, simfungue basi ifuatiliwe hii kesi tumalizane vizuri, yani kisheria, namna ambavyo inatakikana.
Au mambo yanataka kwenda vipi? Ndio huyu hapa Matiang'i anasema kwamba kama mnaona kabisa nilihusika, basi kesi ndio ifungueni, tuendelee. Files zipo ziliachwa hapo hapo. Watu hapo mkitaka usaidizi ipo, mtapata usaidizi mkitaka. Sio kuitumia kama mziki mziki, watu wanaposikiliza maybe hata unataka sio mnataka wacheke au enjoy au nini.
Start playing a song with two stanzas, River Yala, Ruaraka Land, and so on, and you see it repeated over and over again. I've never had an opportunity myself to publicly look the cameras in the face and say this is what it is and so on. When in 2021, the issue of a report was published by a local media about bodies being pulled out of River Yala, just like I saw last week and the week before. For us, we asked the Inspector General of Police, Mutyambai, what was happening at that time. We agreed that the gravity of the situation is such that the DCI himself should go to that place and find out what's happening. The DCI spent some time there with a team from the DCI. When they came back, we asked for an inquest. We demanded an inquest at the National Security Council. We asked for an inquest. Can we go into this matter and find out what's happening? The DCI and the police told us, you know, fortunately for us, their bodies. Let us get the families to claim the bodies, then we build the stories from there. We open the file, we take statements from the families so that we understand the circumstances under which these people disappeared and the circumstances under which their bodies were found in River Yala. By the time we were leaving government, the file was open. It was not closed at that particular time because investigations were going on. And that's why I keep saying every time, what happened with the file? I didn't live with the file. In any case, I would have nothing to do with the file as a cabinet minister. That was a police matter. And you know, our detractors or people who like to make negative claims about this are always, you know, they choose when it is convenient for them to say these things. The police service is independent. When they are doing certain things, it's not, it's dependent on the minister at other times. As a minister, I would have nothing with that investigation. I wouldn't even influence it for any particular purposes, as it were. The file was open. We didn't live with the file when we left government. So why don't we close the file and let us take action in the direction in which the investigation are pointing us? Besides, by the way, the best way to deal with this matter, in my view, is to have a public inquest so that all of us role players who were in the security sector at that point in time, we go face the inquest, and I'm ready to go before a magistrate or a judge, whoever it is going to preside over that inquest, and say what I know about it. But you see, the problem is throwing stones of convenience or political opportunity when the time is ripe. You know, you say every time they say, oh, River Yala, and so on and so forth. If I was responsible for a crime that was committed by a police officer when I was Minister for Interior, then I'm responsible for all road accidents that took place, you know, when I was Minister for Interior. I'm responsible for all the violence, robbery with violence cases. I'm responsible for all rape cases that happened and so on and so forth. It's just not possible, as it were. And even as we are seated here, the
Avoidance of doubt, there will be no extrajudicial killings in the government of Kenya under my administration. Yeah, that is a chapter we must close and weld and bolt and put it behind us. The police, I have sat down with the command of the police from the IG downwards, and we have agreed that they will operate within the law. Operating within the law includes defending themselves. Yeah? They are licensed to use firearms to deal with criminals, but to also defend themselves. Because if they don't defend themselves, they won't even be there to sort out the criminals. So let us not, I don't think the deputy president or indeed the IG said that they want to continue with extrajudicial killing. That is not our policy, and we are all aligned as government. I have, as an administration, I have said we are going to respect and we are going to work with all institutions that makes sure that government works in the manner in which that's supposed to work, respecting the rule of law constitutionally. So the Independent Police Oversight Authority has our support. We are going to fund them. We are going to support them.
Already, I have told them that they must begin to give us a program on the investigation of how we ended up with close to 200 Kenyans being killed and dumped in rivers. They must come. They must come to the country and tell us, right? And so whenever you find this institution maybe saying something contrary with another institution, that's the beauty of democracy. That's the system of checks and balances. That's why the opposition sometimes they don't agree with me or they don't agree with government, but that does not mean that we have war, you know? It is this is how the system is meant to work. Every institution is supposed to check the other institution.
Mr. President,
and to make sure that everybody has a constitutional mandate. Everybody must operate within their constitution. If the constitutional mandate of IPOA is to make sure that there are no excesses in the police, that is their duty and they must carry out that duty.
Mr. President.
So I was very shocked kuona kitu ambacho kilikuwa kinafanyika Siaya. Na no, not Siaya peke yake. I'm very shocked kuona hivyo vitu vyote ambavyo vimekuwa vikizungumzwa na hawa viongozi ambao wako kwenye serikali na wale ambao wameingia kwenye serikali juzi kusupport. Kumuita Rigathi Gachagua muuaji sio kitu kibaya, lakini kitu kibaya ni kumuita na yani hamjadhibitisha kama yeye au sio yeye, na hata hamna haja na kufuatilia. Yani nyinyi ni bora mseme hivyo, wananchi ambao mnaonaga kama wajinga nao wafurahie, au maybe waone kabisa Rigathi hafai. So badala mfuatilie, nyinyi mnaiweka ikawa ndo mchezo fulani, yani lazima tuseme hivi ndo tufurahishe watu. Hakuna kitu ambacho mnafanya. Nyie mnatakiwa kufuatilia hizi story ambazo mnaongea huku, watu ambao wanaelewa tu namna vitu vinatakiwa kuwa, wanawaona watu ambao hata hamjielewi. Yeah, ni kama hata hamjielewi kabisa kabisa. Wewe umewasikiza kina nani? Umewasikiza kina Junet, umewasikiza kina Ichung'wah wanavyoongea kuhusu mauaji na makesi wanazo hapa kibao chungu nzima, watu wanauawa wanazikwa huko KERICHO. Hata sizungumzia, hata Shakahola sitaki kuzungumzia, naweza zungumzia hiyo ya KERICHO. Na hapo Kware mliona kilichotokea. Hizo hawataki kuzungumzia hizo. Za wengine ndo wanaona wana wao, wakati wao wenyewe wako kwenye serikali na ndo wao ndo wanatakiwa watu kwanza kudeal na nani hizi kesi za mauaji. Unaona kabisa wanavyoongea.
Nyinyi si mnajua ule jamaa ako na pepo ya ukabila na chuki na kugawanya watu? Mnamjua hamumjui? Ule jamaa wa pepo si anazunguka kwenye makanisa, kwenye mazishi, kwenye barabara, ati anatuongelesha? Mtu mwenye ako na pepo ya ukabila na chuki na kisirani anatuambia nini kama Wakenya? Mtu ambaye ameenda kwa kitanda ya ndugu yake ambaye alikuwa anakufa, anaenda kumanipulate will ya ndugu yake ili awanyang'anye wajane na mayatima mali yao. Mtu ambaye ameenda akatia mimba mtoto mwenye yako umri ya mtoto yake, alafu akachukua huyo mtoto akamuua, anatuambia nini? Huyo ni mtu ya kuongoza mahali popote? Huyo ni mtu ya kuongoza jamii yoyote? Huyo mtu mimi nataka niwaeleze, I am giving notice. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? You cannot mislead this nation. A character who has no morals, a character who has gone to manipulate the will of his brother, to disenfranchise, to disinherit widows and orphans, and he wants to give us lecture about stealing. You cold-blooded thief, you cold-blooded thief, stealing from your own brother, stealing from orphans, stealing from widows. You want to give us a lecture. Unazunguka kwa makanisa, unazunguka kwa barabara, unazunguka kwa mazishi, ati unatuongelesha kitu gani? Mtu ambaye ameenda akatia mimba watoto wadogo kama wanarika ya mtoto wake, alafu anaenda anaua hawa watoto, alafu unatuambia mambo ya mauaji. You cold-blooded murderer, heartless character. You want to tell us, you want to mislead our nation. We will not allow you to mislead any community. We will not allow you to mislead anybody in Kenya. You are not going to be anything in this nation. You belong to the rot in jail. Ni kweli ama si kweli? Huyo mtu atembee asitembee?
Apotee asipotee? Kama kuna mwizi, mwizi ni ule anaibia mtu amekufa. Mwizi ni ule mtu anaibia mayatima. Mwizi ambaye anauliza wale widows. Huyo ni mtu ambaye anaweza kutuongelesha Kenya? Mtu ambaye alifukuzwa na bunge, 80% of parliament, a record send-off of a man, a tribal bigot, mtu ambaye ako na pepo ya ukabila na kugawanya watu, anazunguka hapa Kenya anatuambia kitu gani? Huyo mtu kama mnataka twende hiyo barabara, mimi niko tayari na nyinyi, my friends. Ni kweli ama si kweli? Mnataka hawa watu niwanyoroshe? Hawa watu niwanyoroshe? Hawa watu nitawamalizia asubuhi na mapema bwana. Sijui kama tunaelewana Chwele.
Mungu awabariki, nitarudi tena.
Niko na kiongozi wetu wa bunge, Mheshimiwa Junet Mohamed.
Siaya oye! Yala oye! Siaya oye! Mheshimiwa Rais, sisi kama chama ya ODM tumeelewana ya kwamba hatutarudi kwa maandamano tena. Tunarudi kwa maandamano ama haturudi kwa maandamano? Wangapi wanasema haturudi kwa maandamano? Nione kwa mkono. Kuna mtu hapa Siaya ambaye kazi yake ni kurudisha watu wa ODM kwa maandamano. Wangapi wanasema shetani ashindwe? Shetani ashindwe? Shetani ashindwe? Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, mimi nimeona kuna wengine wamekutusi miaka 2 na ulipojibu hawa siku 2 wameanza kulia, na mambo bado. Sisi ndio bingwa ya kudili na watu kama hao, inajulikana hapa Kenya. Wewe umeona mtu tumefukuza kazi, mtu ambaye tumefukuza kazi kwa sababu yeye ni mwizi, kwa sababu yeye ni mlaghai, ni mtu ambaye muuaji, na umeona vile anakaa kimwili, anaongea juu ya masikio yake, wewe masikio yako, na yeye mwenyewe amefunga suruali kwa second floor kama gunia ya mahindi. Umeona pale amefunga suruali yake, anafunga suruali kwa kifua kama gunia ya mahindi ambayo iko nusu. Unajua mahindi ikiwa nusu, nusu inabaki huko na nusu inabaki huko. Mtu anavaa, anaweka suruali yake kwa kifua kwa sababu tumbo imeenda chini, imeingia kwa matako, ndio anatusi mwingine. Shetani ashindwe ama asishindwe? Shetani ashindwe ama asishindwe? Jambo, halo, Siaya oye! Siaya oye! Sasa ya mwisho, tuko hapa kwa maeneo ya Yala. Si tuko hapa Yala? Si mnajua nani alikuwa anaweka watu kwa Yala? Si mnamjua? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Kumbe mnajua. Sasa huyo mtu ati sasa kichwa imefura, matako imeenda nyuma, tumbo imeenda mbele, ati anataka kuwa rais ya Kenya. Mnaweza chagua mtu kama hiyo? Mnaweza chagua mtu kama hiyo? Sisi hatuwezi kudanganywa tena. Wale watu ambaye wameharibu nchi yetu, wale watu ambaye wameweka watu kwa River Yala, hawezi kuvaa nguo nyingine. Ndio sasa wanataka kuambia sisi hawa ndio wanatetea human rights, ati hawa ndio wanatetea wananchi. Kwa nini hukuwa umeweka watu kwa nini ulikuwa umeweka watu kwa Yala? Ya mwisho, mimi nataka kuungana na ndugu yangu Kichungwa. Tafadhali tutoe matusi kwa kanisa, tukutane kwa kiwanja. Sisi hatuwezi enda kwa kanisa kutusi watu. Sisi tunangoja wewe hapa kwa soko, tutakumbusha wewe kwanza uende utengeneze hiyo mdomo yako na hiyo kichwa yako inakaa kama sungura ambaye haijakula siku 6. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, niko na ndugu yetu Mheshimiwa Sam Atandi.
Haya, haya. Haya. Yala oye!
Asanteni sana, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki.
Niko na muungwana anaitwa Junet Mohamed, kiongozi wetu wa kule bunge.
Kisumu oye! Kisumu oye! Kijo Kisumu mor! Jo Kisumu il! Mheshimiwa Rais, imedhihirishwa hapa na imesema ya kwamba hakuna rais amefika Holo tangu independence Kenya ipate.
Isipokuwa Rais William Samoei ndio amefika wapi? Mheshimiwa, jambo la pili, kama mtu alikuwa na tashwishi, kama mtu alikuwa na wasiwasi, kama mtu alikuwa na shaka, kwa nini serikali ya broad base imetengenezwa? Wamejua leo tukiwa hapa Kisumu. Reli imetoka Naivasha imefika Kisumu. Holo imetengenezwa barabara na market yote. Ndoto ya baba Raila Amolo Odinga yote imetimizwa ama haijatimizwa? Imetimizwa ama haijatimizwa? Sisi kama chama ya ODM tumesema ya kwamba tutakaa ndani ya serikali ya nini? Serikali ya nini? Serikali ya nini? Jambo la mwisho, wale watu ambaye, yule mtu ambaye tulivuta kazi, si mnamjua? Yule mwizi tulimvuta kazi, unamjua? Yule muuaji tumemvuta kazi, unamjua? Yule anafunga suruali kwa kifua, si mnamjua? Si mnamjua? Yule anafunga suruali hapa kwa kifua, si mnamjua? Kwa sababu tumbo imefura, si mnamjua? Yule ndio mtu ya shares, si mnamjua? Wale watu ya ukabila, wale watu ya shares, wale watu ambaye hawakuwa wanataka maendeleo ifike kila pahali ya Kenya, tunasema nini? Shetani ifanywe nini? Shetani ifanywe nini? Shetani ifanywe nini? Nyinyi watu ya Kisumu, munataka rais ajenge soko? Munataka ajenge masoko? Munataka ajenge barabara? Munataka ajenge hospitali? Munataka ajenge maji? Munataka alete maendeleo? Sasa kama tunataka hivyo, lazima tukemee wale watu ambaye wanaleta ukabila na wale ambaye wanaleta shares, yote tukemee, si namna hiyo? Ya mwisho, mimi nataka kusema hivi, Rais, wale watu ambaye wanataka kushindana na wewe, wale watu ambaye wanafikiri wanaweza shindana na wewe kwa uchaguzi uliopita, hawa watu wachia sisi. Sisi ndio tunanyorosha hawa, sisi ndio tutamalizana na hawa. Wale hawatoshi hata mboga. Kuna mtu anaweza shinda Rais Ruto? Jo Kisumu wacho nang'o? Wacho nang'o? Wacho nang'o? Wacho nang'o? Asanteni sana.
Niko na kijana anaitwa Kimani Ichung'wah kutoka kule Kisumu. Leader wa majority.
Jo Kisumu umor. Jo Kisumu wil.
So tafadhalini tuache kuzungumza vitu ambavyo havipo, tuongeeni mambo ambayo yapo, tuyasolve. Nyie ambao mmeamua kusupport Ruto, sijajua the reason why mna support. Na najua kuna mtu anajiuliza, mbona Double G unawashambulia sana watu ambao wako kwenye serikali? Nawashambulia mi kwani kuna kitu namdai Rigathi Gachagua? Kuna kitu namdai nani? Namdai Matiang'i? Haya, najua unaniambia hey, Matiang'i si ndo River Yala, sikatai. Lakini mimi kumwambia au kuambia watu kwamba ni Matiang'i alifanya River Yala, Matiang'i week in week out, year in year out, itasaidia nini? Si nishambulie Ruto ndo anaweza kanikamatia huyu nani Matiang'i kama kweli alifanya hivyo. Si nimshambulie huyu hapa Kithure Kindiki ndo ambaye anaweza kafanya huyu nani Rigathi Gachagua. Na wanajua vizuri na wanakuambia namna ambavyo Rigathi ni muuaji na anauaga wanawake, anawapeaga ujauzito, anawaua. Alafu bado wanamwangalia tu, hawataki kumkamata. Wewe unadhani wana akili nzuri kweli hawa watu au ndo kutuchezea wanatuchezea? Wanatoa akili nzuri by the way, not that hata wana akili mbaya. Hawa viongozi hawa ambao unaona hawa wana akili nzuri kabisa. Sema sijui ni kutuchezea wanatuchezeaga au ni nini wanajaribu kufanya hapo. Ni kutuchezea tu waga wanajaribu kutuchezea. Kuna kitu kingine. Na kama kuna kitu kingine niambie. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.